Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge na Watanzania kwa ujumla, tumeamua kujenga uchumi wa viwanda. Na ili tuelekee kwenye uchumi wa viwanda, Mheshimiwa Spika na waheshimiwa wabunge, jambo muhimu sana ni kuwa na umeme wa kutosha unaotabirika na wa gharama nafuu. Mheshimiwa Spika, nimeanza na jambo hili ili tuone tunakoelekea tuko namna gani. Mheshimiwa Spika, nianze na swala la kuzalisha umeme mchanganyiko ambalo waheshimiwa wabunge nadhani nimezungumza kwa kirefu sana. Hoja iliyoko mbele yetu hapa, tunaweka kipaumbele gani? Mpango wa serikali yetu ni kuzalisha umeme mchanganyiko, na ndio mpango tulionao kwa kutumia vyanzo vyote tulivyo navyo ili kujiridhisha tunapata umeme wa kutosha unaotabirika, wa uhakika na wa gharama nafuu. Mheshimiwa Spika, tumeanza kuzalisha umeme hapa nchini toka mwaka 1964 katika mtambo uliopo Hare, Tanga wa megawati 21.5. Tukaja mradi wa Nyumba ya Mungu, nao bahati nzuri huko Tanga maporomoko ya maji wa megawati 8. Baadaye tukaja Mtera, Mheshimiwa Spika, karibu na hapa Dodoma, megawati 80 mwaka 1980. Kwa Mheshimiwa Spika, toka miaka hiyo kutoka ukoloni mpaka mwaka wa 2000 tulikuwa tunatumia umeme wa maji. Lakini baadaye miaka ya 2000 tulianza kutumia umeme wa rasilimali ya gesi asilia. Na hapa Mheshimiwa Spika, kwa umeme tulionao hapa nchini ambao ni zaidi ya megawati 1601, asilimia 62 ya umeme tulionao kwa sasa unatokana na rasilimali ya gesi. Kwa hiyo tunaitumia gesi kwa sasa kwa kiasi kikubwa kuzalisha umeme. Kwa hiyo hoja ya kwamba pengine hatufati sana vyanzo vingine, Mheshimiwa Spika, haipo. Tunazingatia vyanzo vyote kuzalisha umeme ili mradi uwe umeme wa uhakika unaotabirika na wa gharama nafuu. Mheshimiwa Spika, kwenye rekodi tulizo nazo, umeme wa gharama nafuu kabisa kuliko vyote ni wa rasilimali ya maji. Rasilimali ya maji. Ili uzalishe megawati moja ya umeme wa maji unahitaji shilingi 36 tu basi, fedha ya Tanzania. Umeme wa pili unaofuata kwa gharama nafuu ni umeme wa nyuklia. Shilingi 65 peke yake unapata unit moja ya umeme. Umeme unaofuata kwa bei ya chini ni umeme wa sola pamoja na upepo unaohitaji shilingi 103 kuzalisha unit moja. Umeme unaofuata kwa bei ya chini, naomba mnifuatilie vizuri, unafuata pia umeme wa makaa ya mawe ambao ni shilingi 118 kwa unit. Umeme unaofuata ni umeme wa joto ardhi ni shilingi 119 hadi 120. Umeme unaofuata ni shilingi 147, umeme wa rasilimali ya gesi shilingi 147 kwa unit. Umeme wa mwisho ni wa mafuta mazito shilingi 546 kwa unit. Mheshimiwa Spika, nilimalizia kusema lazima mwisho wa siku umlegezee mzigo mwananchi wa kawaida, na huu ni umeme wa maji. Mheshimiwa Spika, naomba nilipongeze bunge lako Mheshimiwa Spika, mwaka jana, mwaka juzi na mwaka huu kwa kukubali kutekeleza mradi mkubwa wa Julius Nyerere utakaozalisha megawati 2115. Lakini haina maana kwamba tuzalishi miradi mingine. Tunaendelea kuzalisha umeme wa gesi na hivi sasa tuna mpango wa kuzalisha megawati 300 kule Mtwara, megawati 330 kule Somanga Fungo, na tunaendelea kuzalisha megawati 185 Kinyerezi 1 extension na miradi mingine. Lakini kwa mradi huu wa Julius Nyerere ambao utatupa megawati 2115, ambao kama nilivyoeleza gharama ya kuujenga ni nafuu kuliko miradi mingine, maana yake tunakwenda kupunguza gharama ya umeme kwa Watanzania. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumze jambo moja. Kwanza napenda nitoe taarifa Mheshimiwa Spika, mradi unaendelea vizuri na nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, juzi aliutembelea, nisingependa kumsemea lakini aliona mradi unakwenda vizuri na sisi tutaendelea kutembelea hadi ukamilike. Mheshimiwa Spika, China ambayo ndio inaongoza kuwa na mradi mkubwa wa kuzalisha umeme duniani, una mradi mkubwa unaozalisha megawati Wa maji 22,160, mradi mmoja. Kwa hiyo naomba nisisitize Mheshimiwa Spika kwamba pamoja na mambo mengine, pamoja na kuzingatia umeme mchanganyiko, lakini pia lazima tuende kwa vipaumbele vinavyolenga kweli kujenga uchumi wa viwanda wenye gharama nafuu. Lakini bado narudia, tunatumia vyanzo vyote. Ndio maana nimesema kwamba rasilimali ya gesi tuendelea kuzalisha miradi mingine. Lakini yako matumizi mengine mazuri sana kwa miradi ya gesi. Pamoja na kuzalisha umeme katika mradi wa gesi, gesi pia inaweza kutumika kwa ajili ya ujenzi wa viwanda vingine, kutengeneza mbolea, kujenga viwanda vya ngozi, viwanda vya vyuma na kadhalika. Kwa hiyo matumizi ya rasilimali ya gesi bado yako pale pale. Na sio rasilimali ya gesi, Mheshimiwa Spika, nimetaja vyanzo vingine. Ndio maana tunakwenda kuzalisha umeme wa upepo na jua, na huko mpango wa kukamilisha mradi huo mwakani Julai utakaozalisha megawati 1100. Kwa hiyo vyanzo vingine Mheshimiwa Spika tutaendelea kuvitumia. Lakini lengo la msingi hapo kutoa taarifa hii bungeni, Mheshimiwa Spika, nitaeleza zaidi kwenye mpango na bajeti yetu muda utakapofika, lakini leo nimeona niliweke jambo hili sawa ili Watanzania tujue tunakoelekea. Mheshimiwa Spika, katika miradi hii ambayo nimeitaja hapa, mpango wa serikali ni kuhakikisha kwamba vyanzo vyote ambavyo viko kwenye mpango wetu vinatumika kuzalisha umeme kwa ajili ya kujenga uchumi wa viwanda. Lakini la mwisho kabisa, tutakapozalisha mradi huu wa Julius Nyerere tutakuwa na takriban megawati 4887 hapo mwakani mwezi Juni. Kwa hiyo umeme utakaobaki, mahitaji yetu Mheshimiwa Spika na Waheshimiwa wabunge, mwakani utahitaji umeme takriban megawati 2001. Kwa hiyo umeme utakaobaki takriban 2102 tutaweza kuwauzia majirani wetu pia na kuingiza fedha nyingine. Na napenda nitoe taarifa Mheshimiwa Spika, kwa sababu mradi huu, na tunaomba sana, naomba nisali mbele yako Mheshimiwa Spika, milike na uhakika utakamilika tarehe 15 mwezi Novemba mwaka huu, kabla ya saa 12 jioni tunaanza kujaza maji kwenye bwawa letu ili tuanze kupata umeme wa kutosha. Mheshimiwa Spika, nimeona nieleze vizuri jambo hili. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika,
Mheshimiwa Waziri wa Nishati, Spika hajakusikia bado. Umesemaje?
Mheshimiwa Spika, tarehe 15 mwezi Novemba mwaka huu kabla ya saa 12 jioni tutaanza kujaza maji kwenye bwawa letu kuelekea kujaza kupata umeme wa kutosha. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Spika, naomba
Inaitwa Fuga Kalomo hiyo.
nimalizie kwenye swala hilo. Naomba nishukuru sana serikali. Hadi sasa katika mradi huu tumeshalipa trilioni 2.04 ambayo ni sawa na 100% ya mahitaji ya malipo yanayotakiwa kulipwa kwa mkandarasi. Naipongeza serikali kwa sababu hatujachelewa kulipa na tunao matumaini tutaendelea kumlipa, fedha ipo kwa wakati. Mheshimiwa Spika, naomba niende kwenye swala la matumizi ya gesi Mtwara, jambo ambalo limeongelewa na waheshimiwa wabunge, lakini kwa kweli napenda kwa heshima ya pekee niwapongeze sana waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Mtwara na Lindi kwa ujumla wake. Mheshimiwa Spika, rasilimali ya gesi tulionayo kwa sasa tuna zaidi ya trilioni 57.54 na maeneo makubwa sana tunayotumia ni kwenye kuzalisha umeme, lakini tumeanza kutumia pia kwa matumizi ya nyumbani. Kwa Mtwara peke yake, kama nilivyopongeza waheshimiwa wabunge, Mtwara tuna mitambo 13 ya kuzalisha umeme wa gesi, na umeme wa gesi kwa Mtwara ambao ni megawati 30.45, wakati mahitaji yao ni megawati 15, tunayo ziada ya umeme kwa Mtwara na Lindi. Kwa nawapongeza waheshimiwa wabunge wa Mtwara na Lindi kwa sababu wametuhamasisha sana kuhakikisha kwamba umeme wa gesi unatumika. Lakini gesi hii inatumika kwa sababu swala la msingi, inatumikaje hii gesi kwa Mtwara? Tumeanza kutumia gesi na mpaka sasa tumetumia trilioni 0.053 Kwa ajili ya kuwasambazia gesi majumbani wananchi wa Mtwara na maeneo ya Lindi.